Tukisalia kwenye swala hili la ukosefu wa ajira ambalo limekuwa jinamizi kwa watu wengi, tulipata kuzungumza na baadhi ya watu ambao walitupa maoni yao kuhusiana na swala hili.
Yetu ya Kenya tuna laumu serikali kwa sababu serikali yetu walisema watafungua makazi mengi na hawajafungua. Sasa vijana wetu tunazaa vijana na wanasoma wanafika form 4 na hakuna kazi, wanamaliza wengine wanaenda university hakuna kazi, na mawabunge wanataka waongezewe pesa. Kwa vile serikali inataka tu kujitafutia wenyewe, lakini hawataki kufungua makazi, vijana wapate kazi na waongeze pesa, hakuna. Sasa hiyo tunaomba serikali itafute makazi ili watu vijana wapate kazi, ndio tutakuwa nafuu, kwa sababu ukiwa nyumbani nyumba yake inaweza bomoka kwa ajili hauna kitu. Wengine wanaanza kuiba kwa sababu hawana pesa.
Tunakuta watu wengi wameshindwa na kusomesha watoto, wengine wameshindwa hata kukaa na family town, wengine wamerudisha family nyumbani. Sasa shule kwanza, shule ndio zinatusumbua watu kama wale hawana kazi. Nakuta una watoto wawili, mwingine iko form 1, mwingine iko form 2. Zile pesa unaitishwa, na ukiangalia una kazi ni kibarua, ukitafuta unatafuta, utatafuta chakula ama utatafuta fees, eh? Huku serikali inatuambia tupeleke watoto shule. Watoto shule tutawasomesha na nini kama mtu hana kazi?
Sisi kama sisi tunatoanga kazi ya magari, kitu kama hiyo. Saa hii hata unaenda unatafuta kazi ya tanipoi huwezi pata. Kitu kama hiyo. Sasa wafanye hivi, kama ni magari, kila kampuni ama kila gari iwe na tanipoi, hizi magari kubwa kubwa. Tunaweza saidika hapo juu tutapata kazi.
Familia lazima upeleke nyumbani. Juu haiwezi wezekana kuishi na familia huku. Ni vile huna pesa tena huwezi washughulikia kwa mavazi, kwa chakula, tena mahali pa kulala.